Mume wangu, mume wangu, mganga, mume wangu, mume wangu.
Jua la usiku.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.
Haya baba Shahzadi, mume wangu, tunafanyaje hali kama hii ya mtoto inazidi kuwa mbaya? Sasa mimi naongea na wewe unakuna kidevu, maana yake nini? Eh? Mimi sina kwambia tufanye nini ili mtoto tumnusuru huyu jamani. Sasa nisikilize, huyu mtoto tumpeleke kwenye maombi.
Na nani?
Sasa kwa nani? Wewe unafikiri maombi unafanyaga nani? Tumpeleke kwa mchungaji akaombee. Wewe unaomba kwa nani? Unasema kwa nani? Ina maana hujui kwamba mchungaji ndo anaombea watu?
Kuna kitu mke wangu wewe ukijui. Wewe na mimi tukiwa na imani ya kutosha kabisa, tunaweza tukafanya maombi huyu akazinduka. Kwa bahati nzuri, Mungu kwa sisi viumbe wake wote, kila anaiomba kwa nia njema anapokea maombi. Sio lazima mpaka twende huko unakosema wewe kwa mchungaji.
Sawa kabisa mume wangu. Kwa hiyo wewe unaweza kufunga, ufunge alafu ndo tufanye maombi, unaweza?
Sasa haya masimango hayo sasa. Kwani hatuwezi kufanya maombi bila kufunga?
Haki ya Mungu na mtume mzenu na hasara tena kubwa. Hivi kwa akili yako we mme wangu unaweza kuomba bila kufunga? Ndio maana nimekwambia twende kwa mchungaji, kwa sababu wewe huwezi kufunga, kwa sababu we mmelo kwa kula. Hapa unasikitika mwanao mgonjwa, ukibaki uje anu, ukiwekwa ugali nguu unakula, na mtoto yuko hapa pakula hali kalala, lakini wewe kula unakula. Sasa wewe huwezi kufunga, ndio maana nimekwambia twende kwa mchungaji tukamwombee.
Sikiliza nikwambie, huyu tunampeleka kwa mganga wa kienyeji, ndiye atakayemtibu huyu.
Hivi mme wangu wewe unayoongea haya kweli kabisa umefikiria kuna kichwa chako? Umpeleke kwa mganga kienyeji, ina maana muende mkamle nyama eh? Kumbe siku zote namtafuta mchawi, kumbe wewe ndo mchawi wewe mzee wewe. Sasa bwana, tafadhali huyu mtoto akifa, bwana akifa huyu mtoto, hii dunia yote itakuzika wewe. Tena utamla nyama mzima mzima bila kumzika kwenye kaburi. We mzee mchawi sana wewe. Unampeleka kwa wachawi wenzio, si ndio?
Sasa mbona unapandisha sauti na kuwa juu? Kwani vipi?
Eh, lazima nipandishe kwa sababu na uchungu. Mimi ndo niliozaa, sio wewe. Mimi ndo nilikaa leba kule, wewe ulikaa leba wewe. Unajua uchungu wa mtoto? Si kwa sababu unamuona hapa kakua hivi ndio unamuona mtoto mzuri. Bwana tafadhali, hao wachawi wenzio waambie mimi sitaki. Na huyu mtoto akifa, wallahi huyu mtoto utamzaa. Mimi nakwambia dunia nzima itakujua na kupeleka serikalini ukafungwe wewe mzee wewe.
Mke wangu, mbona naona sauti inakuwa juu sana? Hebu acha sasa tuuguze mtoto.
Sauti lazima iwe juu.
Sasa inakuwa sauti inakuwa juu sasa maana yake nini?
Wewe vipi bwana?
Unataka kuinuka?
Kwa hiyo hivyo ndio umeona kuuguza na kumponesha mtoto. Lakini kumpeleka kuna kuomba maombi huwezi.
Baharini kuna chombo cha mwaga maji, cha mwaga maji. Baharini kuna chombo cha mwaga maji, cha mwaga mchele. Baharini kuna chombo makabambu a a iye a a. Kikombe cheupe nina kikombe changu cha majinie, chakula chake udi na ubanie. Kikombe cheupe, kikombe cheupe, nina kikombe changu cha majinie, chakula chake udi na ubanie. Ewe wakulunga, ndio nikabidhi hiki kilinge, nawaita hapa, nawaita hapa mara tatu, nawaita hapa. Nahitaji nguvu, nahitaji msaada wenu kwa ajili ya usalama wa huyu binti. Kikombe cheupe, nina kikombe changu cha majinie, chakula chake udi na ubanie. Mama iye iye. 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 Mama iye iye.
Mwasi, hili ni agano na ni lazima litimie.
Hapana, siwezi unachokitaka na sipo tayari.
Kama utamchinja huyu kuku, basi hakika mtoto wako atakuwa salama na wewe utarudi kwa mume wako. Mwasi,
Umeona nini?
Nimeona mtoto mchanga na wakanipatia kisu wakidai nimchinje yule kuku, na wakasema huo ndo usalama wangu.
Yauve kamwene. Ungekuwa umemchinja huyo kuku, ungekuwa umekiua kiumbe chako mwenyewe kwa mikono yako.
Mganga, naomba unisaidie tafadhali.
Mwasi, Mwasi, siwezi kukusaidia mpaka mamako atapokufa.
Lakini mamangu alishafariki.
Usiojua sasa na usiku wa giza, mama yako yupo hai na huwezi kumuona wala kumtambua.
Mganga, lakini ulisema nikishajifungua haya yote yatakwisha na nitabaki kuwa salama.
Mwasi, nakupa angalizo, usichinje kiumbe chochote, na huo ndo usalama wako ukitaka uwe salama.
Wanuyu wanene kweli nione la wivu we ukae na kujua. Alianza mama we ae ae, akapata baba e ukae na kujua. Wanuyu wanene kae na kujua we kunione la wivu we. Alianza baba we ae ae, akapata mama we ae ae, ukae na kujua.
Ewe mizimu yangu ya Bunjumbula, mlionijua kabla sijajijua, napaka hii dawa kwa ajili ya kumlinda huyu na kiumbe chake. Ewe wakuu wangu, kae na kujua.
Wewe unatafuta nini kwenye mwili wangu?
Chale, tuangalie kama kuna chale. Lazima tukague, tukaguane humu ndani kushakuwa balaa. Nyau si nyau, paka si paka. Hivi ulisema mama yako alikuwa mganga?
Mama yangu ana utambuzi wa kujua dawa za asili tu.
Kwa nyewe katika ukoo wenu?
Wewe, sisi si wachawi.
Sasa nani alosema nyinyi ni wachawi, eh? Mimi nazungumza nataka kujua kwa sababu humu ndani tayari kuna mambo siyaelewi. Hivi wewe mke wangu, ngoja nikuulize swali. Mimi nilikuwa nakaa mwenyewe bachelor enzi hizo, nilikuwa nimetulia zangu. Hivi nyungu nyungu tumewachezea utotoni kwenye maji kwenye maji machafu, kwenye matope. Nyungu nyungu leo wanafuata nini kitandani kwetu nyungu nyungu? Yaani tukilala na nyungu nyungu wamefika. Eh? Usiku paka si paka, chura si chura, mende si mende. Yaani nakwambia hivi, sasa hivi kwa nyumba kuna mende mpaka wa kijani. Yaani nimezoea kuona nzi wa kijani. Sasa hivi kwa nyumba yangu na mende wa kijani pia wameshaanza kuingia. Tokea tu nilivyokuona wewe. Lazima tukaguane.
Mume wangu, huu ni muda wa kurelax. Inataka sasa tule vizuri, tufanye mazoezi, tusikae na stress humu ndani.
Ona vijicho vyake kwanza. Mkavu. Sasa hiyo hapa hiyo kula vizuri, tulale vizuri, tuamke vizuri, imeingiliaje kwenye mada ya msingi ya kujadili mambo ya wachawi? Hii ni mada ya ulinzi na usalama. Lazima tujidefense wenyewe humu ndani. Kama nimeoa kipopo baa nisiseme.
Bwana huu ni muda wa kutafuta watoto bwana. Mimi nataka kuitwa mama eh, nishachoka hivyo. Oh.
Wewe endelea kunitukana hivyo hivyo. Endelea tu kunitukana. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Kama hiyo michezo yako naona kabisa tunataka kwenda kutoa na kafara.
Tunataka kwenda kutoana kafara. Alafu wewe unajifanya mdadalikaji kwenye masuala ya kuongea na kujitetea. Sasa mimi nakwambia nataka tupate mwafaka. Bila hivyo nitatumia nguvu zangu navyozijua mimi mwenyewe. Nitakuyayusha kama chumvi ya mawe. Unajua albadi wewe? Eh? Unajua kafara ya kinyonga unaijua? Unabadilika badilika kama kinyonga rangi. Leo ukiamka asubuhi unakuwa buluu, kesho unakuwa mweusi, kesho kutwa unakuwa mwekundu. Hakuna atakayekutambua kama wewe ni Kibena mke wangu.
Bwana ushanichosha. Unanisikia? Kama vipi wewe nenda kwa Mamvita na mimi niende kwa Abduli, alafu tuone kati yangu mimi na wewe Kigagula. Nenda kwa kwanza kupata mtoto.
Ah, unaongea mambo ya kiburi.
La nasoma wewe.
Ah, kumbe unajifanya wewe ni kiburi. Unajua mimi nilikuwa nakutega tu. Siku zote mwanamke akiwa mchawi, yani mchawi kitu, sifa ya kwanza mchawi kujiamini. Alafu ukimbana kwenye 18 anadadalika na macho yake hayatulii sehemu moja. Hii mbinu umeona? Na wewe ndio vijicho vyako vikali havikai sehemu moja. Babalu babalu babalu. Wewe nimekuchukia ni mwanga kwa sababu kwanza fezuri. Mshenzi wa kutupwa. Huna adabu kwa mumeo. Na wewe ndio yule mwanamke atakayeenda kuwa kuni kule motoni. Sio hawa wengine. Nishagundua wewe ndio Delila wewe.
Baba, wewe ongea yote lakini hapa mtoto lazima. Si unanielewa?
Ah, jamani. Kwa hiyo mwenyewe unajiona uko sawa kabisa eh? Yaani wewe kuanzia bibi yako mwanga, mama yako mwanga, shangazi mwanga, unajiona uko sawa? Sisi ndio? Tena nataka nikwambie hakuna watu wabaya wa kula kizazi cha watoto wao kama shangazi. Inawezekana wewe ndio washangazi washakula hicho kizazi kipindi wewe umevunja ungo. Wewe kualika nani umevunja ungo wewe? Usema alikuwa na shangazi yako?
Wewe mgonjwa wewe. Wewe ndazimu wewe.
Nasema hivi, kapime, inawezekana kizazi hicho kimefungwa, kishaibiwa, kimeliwa. Hichi. Yaani huyu mimi nitakula naye sahani moja huyu. Namchachafya hivi hivi. Mwanga mkubwa huyu. Huyu akuchukua mimi kweli kweli mbegu zangu za kiume. Kweli kwa kwenda nazo kuzigeuza mafuta ya ndege zao. Kwa ndege ikipata pia, ila mbegu zangu kali mpaka zinarusha ndege. Aisee huyu ikiingia mimba mapacha watatu. Kama ndege inaruka. Ah, kuna ndege mimi. Wewe baba noma, baba jembe. Ngaribangu sio mwanamke mimi. Dude zinarusha ndege chwa. Na wewe lazima na wewe ukipata mtoto wewe nikikutia mimba upelesheniwe.
Shazadi, vipi mwanangu? Nani?
Unamwona mwanamke mrembo amesimama pale, amekuja kumsalimia, amebeba mtoto.
Mbona haonekani? Eh?
Amekuja na mtoto.
Eh?
Na mtoto.
Shazadi mwanangu. Eh? Nini wewe? Eh? Shazadi mwanangu. Ah. Shazadi.
Karibu.
Asante.
Umefuata nini?
Sijakufuata wewe. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mwasi sio mali yako. Naomba usimsaidie kwa jambo lolote lile. Tuachie mtu wetu ili tutimize azma yetu.
Nikajua umekuja kwangu, labda unakuja kuongea kitu cha msingi sana. Ngoja nikwambie kitu we mama. Mtoto wa Mwasi hana hatia yoyote. Mlitakiwa mmalizane na marehemu bibi yake. Sio, unanielewa?
Bibi yake peke yake hatutoshi. Haitoshi kulipa deni letu.
Mkiendelea kumgasi Mwasi na mtoto wake Bibi Gegedu, Bibi Gegedu, nakuita mara mbili sio mara tatu. Nikikuita ya tatu nitawafanya kitu kibaya. Waambie na wachawi wenzako, Tunu la Matunu kasema siongei mara tatu.
Nikiangalia mazingira yako nahisi unahitaji msaada. Sema tu ni kiasi gani cha pesa unataka ili tuachie mtu wetu.
Mazingira yangu yananifaa mimi mwenyewe kulinda haki na ubinadamu kuliko wewe unayekaa kwako usiojua hutu na thamani ya familia. Sihitaji pesa za wachawi ambazo wewe mwenyewe hawezi kumsaidia chochote.
Pesa za wachawi. Kwa hiyo umechagua kifo, si ndio?
Kifo? Unipangie kifo changu wewe? Usiongee tena hiyo kauli kwenye kilinge changu, Bibi Gegedu. Unanikosea. Fanya uende. Unachokitaka siwezi kufanya. Ukiendelea kunigasi nitamwambia Mwasi mamake alipo na hauna cha kunifanya.
Nini wewe? Hebu jaribu uone.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.